Habari za wakati huu mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, kama umekwisha kusubscribe niseme shukrani sana. Ambaye bado tukuombe ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati. Hapa nina tetesi kuhusu orodha ya baadhi ya wachezaji ambao Yanga imewafuatilia kuona kama wana uwezo wa kuwasajili katika kikosi chao hicho kwa ajili ya kupanga kikosi katika msimu ujao wa ligi kuu. Wa kwanza akianza na Lazurus Kambole kutoka South Africa, Obassi kutoka Congo, lakini Nasser kutoka huko Ethiopia. Lazurus Kambole hana wasaa mzuri na Kaizer Chiefs na mara kadhaa imetajwa anaweza kuachwa, yaani asiwepo katika kikosi hicho cha Kaizer Chiefs. Kwa hiyo Yanga hapa wana nafasi kubwa ya kumpata mchezaji huyo. Lakini huyo Ethiopia Nasser ni miongoni mwa vijana hatari sana ligi kuu Ethiopia, akiwa mfungaji bora katika timu yao. Nafasi ya kumpata ni ngumu, anauzwa ghali na anatakwa na vilabu vya Afrika Kusini na Uarabuni. Yanga wanapaswa kujipanga vema kumnasa mchezaji huyu. Inaonekana ni mchezaji ambaye ni imara na akiletwa katika kikosi cha Yanga anaweza kuleta mafanikio mazuri katika msimu ujao wa ligi kutokana na ushindani ya baadhi ya sehemu wanamtaka ikilinganisha na Afrika Kusini pamoja na Uarabuni, wote wanamtaka mchezaji huyu Nasser kutoka Ethiopia. Lakini Obassi simfahamu vizuri sana, lakini ni miongoni mwa nyota kutoka Congo wanaovuma sana. Obassi anakadiriwa kufikia dau la dola 100,000 au 100,000. Dau lake Yanga wanaweza kutoa kwa ajili ya kumpata huyo. Sina taarifa sana kuwa wamefikia wapi na Yanga imenifanya au wamechukua Yanga uamuzi gani kwa ajili ya kumpata Obassi kutoka Congo. Nachofahamu Yanga inamfuatilia na ni miongoni mwa mafuadi ambao wanahitajika katika klabu ya Yanga. Vyanzo kutoka Congo vimeniambia kwamba Yanga wakipeleka dau kuanzia dola 75,000 wana uwezo kumnasa nyota huyo ambaye ni Obassi, kutokana ni forward mzuri ambaye anaweza kupata mipira vizuri kwa ajili ya kupata magoli au kwa ajili ya kuwapa wenzake asisti ya kufanya Yanga ipate alama nzuri katika michezo ambayo wanaweza wakaicheza akiwa miongoni mwa wachezaji. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao nina tetesi nao kwamba Yanga wanawafuatilia kwa ajili ya kuwapata katika ligi kuu ambayo itaanza msimu ujao. Wa kwanza akiwa ni Lazurus Kambole kutoka South Africa ambaye anaichezea Kaizer Chiefs. Mwingine ni Obassi kutoka Congo, lakini pia Nasser huyu ni Muethiopia ambaye anaonekana anapiganiwa na watu wengi. Sasa Yanga mko tayari kwa ajili ya kushindana na Afrika Kusini pamoja na Uarabuni kwa ajili ya kumpata mchezaji huyo ambaye anaonekana na kiwango kizuri zaidi katika kucheza soka hapa au soka mbalimbali katika kilabu chake hicho ambacho yuko huko. Cha msingi tuandikie maoni yako kuhusiana na hiki. Mimi napita na muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.